Kishindo cha awamu ya sita.
Huu ni mkoa wa Kigoma.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
Na hili ni shamba la mfano la miche ya michikichi 821 kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa JKT Bulombora.
Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kusisitiza kilimo cha mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara. Tunasisitiza mazao ya chakula, tunataka nchi ibaki kuwa salama kwa kuwa na akiba yake ya chakula cha kutosha. Tumehamasisha pia hata wafanyakazi wa umma mlioko Kigoma, pata shamba lako, lima mchikichi. Ukihama hapa baadaye ukienda Kakoko bado utakuwa huko hapa hapa. Ukitoka hapo ukienda Uvinza bado huko hapa hapa. Hata ukienda hapo Katavi bado huko hapa hapa. Kwa hiyo weka shamba lako hapa, utalivuna kwa miaka kadhaa. Na Watanzania leo unaamua kuishi popote, ukistaafu unaweza kuamua kuja kukaa kwenye shamba lako hapa Kigoma ukiutunza mchikichi wako, na mchikichi unaendelea kuvuna zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo maisha yako yote kufikia miaka 30 wewe utakuwa na enjoy tu kuvuna mchikichi. Kwa hiyo tuwekeze kwa kulima mchikichi kwa malengo ya kuwatafutia mfumo endelevu wa kilimo kwa watoto wetu. Tuna square mita zaidi ya 900,000 na ngapi. Kwa hiyo ni eneo kubwa na ardhi yetu ni nzuri na wananchi wanapenda kulima. Serikali tulikuwa tumejisahau tu kutoa hamasa kwa wakulima. Kwa hiyo sasa twende tukafanye kazi hiyo. Kwa hiyo muendelee na kazi hii nzuri, msimamie zao hili, na wakati wote tutakuja hapa kuja kuona eneo la JKT vizuri, kuangalia na kuona ushiriki wa majeshi yetu kwenye sekta ya kilimo.
Ni kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipokuwa akitoa maagizo ya serikali kuhusiana na kilimo cha mazao ya chakula pamoja na mazao ya biashara.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kigoma, mkoa wenye rasilimali nyingi za kilimo na uvuvi. Mkoa huu una zaidi ya wananchi milioni 2.4 milioni ambao hutegemea kilimo cha mchikichi na mihogo pamoja na uvuvi. Serikali kupitia Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza mpango mkakati wa kuhakikisha unazalisha mafuta kwa wingi ili kuweza kutosheleza taifa. Tayari zaidi ya miche 187,000 imegaiwa kwa wananchi tangu mpango mkakati huu uanze, ikiwa na thamani sawa na bilioni 1.3 endapo Jeshi la Kujenga Taifa lingeamua kuuza miche hii. Katika msimu wa kilimo 2022-2023, Jeshi la Kujenga Taifa linatarajia kugawa miche 140,000 kwa wananchi. Hii yote ni kuhakikisha ifikapo 2024 nchi iweze kujitosheleza kwa mafuta. Mimi ni Agnes Mbapu, fuatana nami kufahamu mengi kuhusiana na mpango mkakati wa serikali unaotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa, kikosi cha jeshi 821 Bulombora JKT mkoani Kigoma.
Yako mazao ya kimkakati ambayo nchi inayachukulia kama ni mazao ya kimkakati ambayo wameweka mkakati kama nchi kuhakikisha kwamba mazao hayo yanazalishwa kwa wingi nchini. Mojawapo ni zao la michikichi. Nchi imeweka mkakati mkubwa kuhakikisha kwamba mazao mchikichi unalimwa kwa wingi Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mafuta ya kula yasiagizwe kwa wingi kutoka nje ya nchi. Nchi inapoteza pesa nyingi sana za kigeni kuagiza mafuta ya kula ambayo tungeweza kuyazalisha hapa hapa nchini. Kwa hiyo JKT nalo liko katika huo mkakati kule Bulombora. Sasa hivi imeweza kulima ekari zisizopungua 1000 za mchikichi katika kikosi cha 821 pale Bulombora. Lakini lengo ni kwamba ifikapo 2024, 2024 25 iwe limeweza kulima ekari 2000. Ukiangalia sasa hivi tuko nusu, sababu tunasafisha shamba, lakini vile vile inazalisha mbegu ambayo tunapewa kutoka taasisi ya TARI.
Wanagawa zile mbegu, tunazichukua zikiwa kama mbegu za michikichi, tunaziotesha, tunakuza kiasi cha kupanda na mbegu zile zinagawiwa kwa wananchi bure. Kwa hiyo ipo kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba michikichi inapandwa kwa wingi, inalimwa kwa wingi katika maeneo yale ya mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo miche ile inapatikana pale Bulombora. Unachukua mbegu kama mbegu ya mchikichi, tunauotesha kwenye vitalu, halafu vitalu vile baada ya kuwa tayari kwa ajili ya kupandwa, vipo vinavyopandwa katika mashamba ya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vingine vinagawiwa kwa wananchi kulingana na utaratibu.
Sasa JKT tukiwa ni wadau, tuliona ni vyema sasa tukajikita na sisi kwenye uzalishaji wa mazao yanayotoa mafuta, ambalo mchikichi huu unalimwa kule 821 Bulombora mkoani Kigoma, na tayari shamba la ekari 2000 limeandaliwa, lakini zaidi ya ekari 700 mpaka 1000 zimeshapandwa michikichi, na zoezi hilo la upandaji linaendelea ili kuhakikisha kwamba zile ekari 2000 zilizoandaliwa zote zinakwenda kupandwa na kuhudumiwa kitaalamu. Na niseme tu kwamba serikali pia ilitupa JKT jukumu la kuandaa mbegu. Hizi mbegu za michikichi ziliweza kuandaliwa, lakini kwa ushirikiano mkubwa sana wa taasisi ya tafiti ya masuala ya kilimo ambayo ni TARI. Kwa kule mkoani Kigoma wana branch yao na wao wanajikita katika uandaaji wa hizi mbegu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TARI iliweza kuandaliwa miche pale kikosini kwetu 821, na miche ile iliyopatikana sio tu kwamba ilitumika katika mashamba ya kwetu ya Jeshi la Kujenga Taifa, bali ilitumika kwa asasi nyingine, halmashauri zilizoko za wilaya zilizoko ndani ya mkoa wa Kigoma ambazo zinajishughulisha na masuala ya kilimo cha mchikichi, wakulima binafsi na wakulima wengine waliweza kupatiwa miche ile ambayo kwa kiwango kikubwa sana imeendelea kufanya vizuri. 821 Bulombora, pamoja na kuendelea na zao la mchikichi, lakini pia vile vile na wenyewe wanajikita katika uvuvi, na tunafahamu kwamba samaki almaarufu kwa jina la migebuka pamoja na kuhe wanaopatikana katika ziwa Tanganyika wameendelea kuvuliwa na kikosi hicho. Na niseme tu kwamba kulikuwa kuna meli kubwa ya uvuvi ambayo ilikuwa ikiitwa MV Bulombora ambayo kidogo ilipata itilafu, lakini sasa hivi kikosi kile kwa kushirikiana na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa wapo katika harakati ya kuifufua tena ile meli ambayo ikishatengemaa na yenyewe itaweza kufika kwenye kina kirefu katika ziwa Tanganyika, na ni imani yangu sasa kwamba kiwango cha uvuvi kitakuwa kikubwa katika maeneo yale, hivyo kuweza kupata samaki aina migebuka na kuhe ambao watakuwa ni kitoweo kizuri sana kwa vijana wetu, na wengine tunaweza tukawapatia wananchi wanaoishi maeneo ya jirani.
Serikali kupitia Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea na mkakati maalum unaotekelezwa na kikosi cha jeshi 821 Bulombora mkoani Kigoma, ikiwa ni utekelezaji wa kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa mafuta. Kikosi hiki kimepewa jukumu la kuzalisha na kugawa miche hii bure kwa wananchi.
Serikali ilitoa maelekezo kwa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kwamba inazalisha miche ya kutosha ya michikichi na kuweza kuigawa bure kwa wakulima. Jukumu hilo lilianza kutekelezwa kuanzia mwaka 2019 ambapo kikosi kinapokea mbegu kutoka TARI na kuzifikisha hapa kikosini. Baada ya kufika hapa kikosini, hatua zinaanza za uoteshaji wa mbegu hizo mpaka kuweza kupata miche. Kwa hiyo mbegu zinapooteshwa ndani ya kitaru na kutoa mche, zinahamishwa na kupelekwa kwenye primary nursery. Zikishafika pale wanaweka kwenye viriba na zinakaa kwa muda kama wa miezi 3. Baada ya pale tena zinahamishwa kupeleka kwenye secondary nursery ambako pia zinakaa kwa muda wa miezi 6. Baada ya kuwa zimefikia hatua hiyo, inakuwa imetosha kuweza kugawa hiyo miche kwa wananchi ambao wanakuwa wameleta maombi yao kupitia serikali za vijiji. Wanapoleta maombi yao, kamati ya utendaji ya kikosi inakutana na kuyapitia maombi hayo na kuweza kuwaita wananchi na kuwagawia miche hii bure kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikwisha elekeza. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hilo, na sasa hivi tuko kwenye msimu wa kilimo, tunaendelea na utaratibu wa ugawaji wa miche hiyo. Aidha, gharama za uendeshaji na uoteshaji wa miche hii zinagharamiwa na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kushirikiana na kikosi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo, tunapata viriba kutoka Wizara ya Kilimo, vinakuja kwa gharama ambazo yeye tayari ameshalipia. Kwa hiyo tunaotesha na kugawa kwa wananchi bure. Mbali na mazao ya kimkakati kama vile zao la michikichi ambalo tunaendelea kupambana nalo hapa kikosini, kikosi pia kimefanya juhudi za maksudi ili kuunga mkono maelekezo ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kuhakikisha kwamba kila kikosi kinajitosheleza kwa mazao ya chakula ili kuweza kuipunguzia serikali mzigo wa gharama za kulisha vijana. Kwa hiyo kwa msimu wa mwaka huu tayari kikosi kimekwisha panda mahindi, shamba la mahindi lenye ukubwa wa ekari 100 na tumekwisha pata mbolea, ni wanufaika wa mbolea za ruzuku zilizotolewa na serikali. Kwa hiyo tumekwisha weka mbolea ya DAP ya kupandia na tunasubiri kuweka mbolea ya kukuzia. Mategemeo yetu ni kwamba endapo mavuno yatakwenda vizuri tuweze kupata gunia 10 kwa kila eka. Kwa hiyo tunategemea kupata gunia 1000 ili ziweze kutumika kama chakula cha vijana hapa kikosini.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Tupo katika kitalu chetu au jemineta yetu ya asili ya kuoteshea zao letu la mchikichi. Tunapopokea mbegu zetu kutoka katika taasisi ya utafiti wa kilimo TARI, ndipo tunazichukua mbegu zetu na kuzileta katika jemineta yetu ya asili kwa ajili ya uoteshaji. Kiasili mbegu ya mchikichi, kiasili mbegu yetu ya mchikichi huwa inakokwa gumu sana, ambalo inasababisha mbegu yetu kushindwa kunyonya maji kufikia malengo ya kuota. Hivyo basi mbegu yetu katika utaratibu wa kuweza kuiotesha, tunaichukua mbegu yetu na kuweza kuiloweka katika pipa katika siku 5, tukibadilisha maji kwa masaa 24. Baada ya kuhakikisha mbegu yetu imekaa katika siku 5 kwenye pipa letu, tunaitoa mbegu yetu na kuweza kuianika ndani ya masaa 2. Baada ya kuhakikisha tumefanikisha hayo yote, ndipo tunapoileta humu ndani katika jibini yetu ya asili na kuanza prosesi za kwanza kuipanda au kuiotesha mbegu yetu. Mapipa yaonekanayo hapa ni mapipa ambayo yamebeba mbegu 50,000. Kila pipa moja lina wastani wa mbegu 8,000. Na katika uoteshaji kwetu hapa tunatumia mapipa haya kwa ajili ya kuotesha zao letu la mchikichi. Hapa tunatumia udongo wa aina ya mkaa. Udongo huu tunatumia kwa sababu unahifadhi joto, na kwa sababu mbegu yetu ni inakokwa gumu, hivyo inasababisha inapelekea mbegu yetu kutokuota, hivyo tunalazimika kuvunja ule ugumu wake kwa kupitia joto. So sasa ni kuelezea labda kwa utaratibu wetu tunaotumia kuweza kuotesha ili zao letu. Tunatumia katika uoteshaji wetu kuna magugu au majani ambayo tunaletu lisigusane na udongo, kwa sababu lisiweze kupoteza joto tunakuwa tumelivuna kwa wakati wa mchana hilo. Na katika hili pipa kuna kuwa na layer tatu, ambapo tunatanguliza udongo kwa chini, ndipo tunachukua mbegu zetu tunaweka awamu ya kwanza, tunafuatia tena na awamu ya pili ya udongo mpaka kuhakikisha tumetimiza layer tatu, ndipo prosesi zote za upandaji wa ili ya mbegu zetu inakuwa imekamilika.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Baada ya kutoa katika germination yetu ya asili, inayofuata hii sasa ni sehemu yetu ya pili ambayo ni primary nursery. Hapa hatua yetu ya pili ni tunaitoa pale mbegu katika germinator yetu ya asili, tunaileta katika viriba vidogo, kwa sababu pale kwenye germinator yetu ya asili inakuwa mchanganyiko wa mbegu nyingi. Sasa tunakuja hapa ili iweze mbegu yetu kujitegemea yenyewe, kujitafutia chakula chake. So katika hatua za kuweza kupanda hapa tunatumia udongo ambao tunachanganya na samadi ambayo inatokana na kinyesi cha ng'ombe. Tunakifanyia mchakato wa kukichanganya vizuri na kuweza kukipanda kama hapa. Tunapoona hichi kiriba chetu tayari kimeshapandwa kwa kupitia udongo pamoja na mchanganyiko wa mavi au maji kinyesi cha ng'ombe. Kwa hapa ni hatua yetu ya pili ambayo baada ya kutoka pale ikafuata hapa. Kama unavyoona, baada ya kutoka hapa ndipo ikafuata kuwa hivi. Kwa hiyo mbegu yetu tayari inapokuwa inakuwa kama hivi, imeshakuwa kubwa, ambayo sasa hapa inakaa miezi mitatu. Baada ya kutoka hii kwenye hatua ya primary nursery, ndipo tunapokwenda katika hatua ya secondary nursery.
Baada ya kutoka katika eneo la primary nursery ambapo miche yetu iweza kukaa kwa muda wa miezi 3, na sasa hizi tupo katika eneo la secondary nursery kama mnavyoona, ambapo hapa tunategemea miche itakaa kwa muda wa miezi 6. Katika eneo hili utofauti ni kwamba tumetumia viriba vikubwa vya kubebea hii miche yetu, kwa maana kwa saizi miche yetu inahitaji chakula kingi, kwa hiyo na mizizi yake inakuwa kwa haraka. Kwa hiyo tumetumia viriba vikubwa kwa ajili ya miche yetu iweze kukaa ndani ya miezi 6 ikiwa inachukua chakula cha kutosha pamoja na maji. Na ikishatimia miezi hiyo 6 na hali ya eneo la shamba kuwa limeandaliwa vizuri, miche yetu inakuja inahamishwa kutoka katika eneo hili kuelekea katika shamba letu la upandikizaji wa hiyo michikichi. Na pia kwa wale raia ambao wanakuwa wameleta maombi yao na kwa ajili ya kupatiwa miche hii, basi nao wanakuja kuchukua miche yetu hii na kuipeleka katika mashamba yao binafsi. Baada ya kuona hatua zote za uzalishaji wa miche yetu ya michikichi tangu hatua ya awali kwenye jemineta ya asili, hatua inayofuatia katika primary nursery na hapa saizi ambapo ni hatua yetu ya mwisho ya secondary nursery, taaluma hiyo wanaoipata ya uzalishaji wa miche katika hatua zote hizo ambazo tumezizungumza hapa na kuzionyesha, inakuwa ni rahisi kwao kuweza kuzitumia kwa maisha yao binafsi ndani ya JKT, lakini pia kwenda kusambaza elimu hii kwa wanakijiji na wananchi wote watakaokuwa wanawazunguka nje ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Kutokana na elimu niliyoipata hapa katika kikosi changu cha 821, nina uwezo pindi ninapomaliza mkataba wangu kurudi nyumbani, nina uwezo wa kwenda kuanzisha kilimo changu mimi binafsi wa kuweza kuanzisha zao hili la mchikichi, sababu tayari nimeshapata elimu kubwa ya kuweza kuiendeleza hii kitu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipatia hii elimu, kwa hiyo naweza kusaidia wenzangu pindi mkataba wangu utakapokwisha kuweza kuendeleza hichi kilimo.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Awali tulishuhudia zoezi zima la uoteshaji na uzalishaji wa mbegu za michikichi ambalo zoezi hili linatekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Wakulima wameshukuru serikali pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuwawezesha kupata miche hii bure. Awali walikuwa wakinunua miche hii kwa shilingi 7,000 mpaka shilingi 8,000, lakini kwa sasa wanapata miche hii bure ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha JKT na serikali kwa ujumla wanafikia lengo la kuzalisha mafuta kwa wingi ili kupambana na tatizo la mafuta na upatikanaji wa mafuta kwa wingi, kwani serikali hutumia fedha nyingi kuagiza mafuta nje ya nchi.
Kabla ya kambi kuanza kuzalisha miche, tulikuwa tukianza kunufaika na miche kutoka Costa Rica, ambapo tulikuwa tukiletewa miche ile midogo midogo, mbegu zile ambazo hata hivyo mahitaji yale yalikuwa hayatoshelezi. Tulikuwa tunapata miche 1000. Sasa ukichukulia miche 1000 kugawa kwa wakulima ambao wana zaidi ya eka 1000 za kupanda, kwa hiyo ilikuwa mahitaji yani ilikuwa ni kiasi kidogo sana. Sasa kambi ilivyoanza kuzalisha, kwa kweli tunaishukuru kambi ya JKT Bulombora, tumeanza kupata miche angalau wakulima wanaanza kuridhika wanakopeleka shambani, angalau hata kwa asilimia kubwa uhaba wa miche ya michikichi umeanza kupungua, ile upatikanaji umeongezeka. Kule nyuma tulikuwa tunapata miche 1000. Hapa mwaka msimu wa 2020 na 2021 tulipata miche zaidi ya miche 8,000 kutoka hapa kikosi cha Bulombora.
Nadhani kwanza nishukuru serikali kuweza kutukumbuka wakulima, kwa sababu kama hujakumbuka mkulima basi hatuwezi tukasonga mbele. Kwa hiyo nashukuru serikali imetuwezesha, tumepata michikichi Na kwa leo hii inahitaji michikichi mingine ya kupanda. Na baada ya hapo nimehamasisha wananchi wangu na wananchi 10 hapa kwa hapa ili waweze kuchukua michikichi hiyo wapande. Tunao hapa. Nadhani kingine cha kuomba serikali sasa, sisi kama wakulima mashine tunazotumia ni za kuzunguka. Tunaomba serikali tuwezeshe mashine ya kisasa, kwa sababu kama mafuta yanabaki kwenye zile ngazi. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoomba serikali. Tunashukuru wanatupa michikichi, lakini tunaomba tupate vifaa ambavyo ni vya kisasa ambavyo kama mafuta tuweze kupata mafuta mengi.
Kabla ya kupata fursa hii ya kupata miche hapa JKT Bulombora, tulikuwa na shida sana, kwa sababu tumelazimika kwenda kununua kwenye makampuni binafsi ambayo yanazalisha, ambayo mche mmoja ambao uko tayari tulikuwa tunaweza kupata kwa thamani ya shilingi 7,000, sehemu nyingine shilingi 8,000. Bado ni mbali distance ya kutoka tunapopata Kigoma mjini mpaka kupeleka vijijini ambapo tunaenda kuzalisha. Kwa hiyo cost ilikuwa ni kubwa sana, japo pia uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo na gharama inapokuwa kubwa, unaweza kutaka, tuna malengo ya kuzalisha ekari nyingi, inafika tunashindwa kufikia malengo yetu. Lakini hapa tunashukuru kwa sababu sasa hivi tunaweza tukapata miche tunapewa bure. Kwa hiyo focus tunaangalia kwenye kuitunza, sababu even if kuna watu wengine wanapewa bure, shida bado ipo kutoka kwenye kutunza kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo unakuta wana malengo mazuri, lakini kufikia target inakuwa hawafikii target. Na hata hizo ni changamoto ambazo zipo vijijini kwetu. Uhitaji ni mkubwa, lakini kuendeleza kile ambacho wanachohitaji inashindikana. Lakini tunashukuru kwa sasa hivi tumekuwa tukipata miche hii bila kosti, na nguvu kubwa tunaweka kwenye kuzalisha.
Kikosi cha jeshi 821 Bulombora JKT mkoani Kigoma hakiishii tu kuzalisha miche na kugawa kwa wakulima, lakini na wenyewe wanatekeleza kwa vitendo kwa kuwa na shamba lenye ukubwa wa ekari 2000 kwa ajili ya kulima mchikichi katika shamba mkakati. Tayari ekari 800 zimeshalimwa na huu ni moja ya mti wa mchikichi ambao tayari umeanza kutoa matunda, ukitarajiwa ifikapo 2024 utakuwa tayari kuvunwa na kuweza kupatikana kwa mafuta.
Pamoja na swala zima la ugawaji wa miche kwa wakulima, lakini pia sisi kama kikosi 821 kikosi cha jeshi, kwa kupata maelekezo kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, tumeandaa shamba ambalo litakuwa ni kama shamba darasa kwa wakulima wanaotuzunguka. Kwa sasa tumekwisha andaa shamba lenye ukubwa wa ekari 800, lakini malengo ya kikosi ni ifikapo mwaka 2024 tuwe tumekwisha panua shamba hili na kufikia ekari 2000. Tunashukuru makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kupitia kwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa wanaendelea kutoa msukumo mkubwa kwa kikosi na kutoa misaada mbalimbali kuhakikisha kwamba malengo yetu yanafikiwa.
Nami ninashiriki kwa vitendo upandaji wa zao la kimkakati la mchikichi katika kikosi 821 JKT Bulombora mkoani Kigoma katika shamba la kimkakati, ikiwa ni utekelezaji wa vitendo wa kuhakikisha nchi inajitosheleza kwa mafuta. Ifikapo 2026 mche huu utakuwa umekomaa na matunda yake tayari kuvunwa kwa mafuta. Takriban lita 25 hadi 30 zitapatikana katika mche huu mmoja wa mchikichi. Nikiripoti Kishindo kutoka Bulombora mkoani Kigoma, mimi ni Agnes Mbapu, tukutane wiki ijayo.